Online TV, Masjid Mtoro TV na ZVP TV Online, tukiwa kwa pamoja tumeshirikiana katika jambo hili kubwa kabisa, kongamano kubwa kabisa la Kiislamu ambapo linaanza asubuhi, lakini biidhnillah mara tu baada ya kumalizika kwa swala ya Isha, nikimaanisha pale usiku, maulidi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatafanyika. Pembeni yangu hapa ninaye muandaaji wa shughuli hii kubwa kabisa, mazazi ya Mtume Muhammad. Labda Sheikh Abubakar, jitambulishe kwanza rasmi jina lako na siri ya kufanikiwa kwako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake kutujalia kwanza kukutana katika hadhara tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika mimi naitwa Abubakar Uthman Suleiman. Naam.
Siri ya kufanikiwa kwako ni nini katika maulidi haya ya kidunia?
Ni mtume mwenyewe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakapomwadhibisha kwa ikhlasi, majambo haya anayasimamia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yanakwenda vizuri.
Tunaona umepata mashehe kutoka Oman, Kenya na baadhi ya nchi za Kiafrika. Nini siri ya kufanikiwa kuwapata mashehe hawa?
Ni ikhlasi tu, mambo haya tuyafanye kwa ikhlasi na kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasimamia mambo yake.
Labda Sheikh Abubakar, haya ni maulidi ya ngapi, labda niseme hivyo?
Hii tunaenda ni mwaka wa 11, 12. Mwaka wa 12 huu.
Na tunaona ndani ya miaka hii 12 hapa kati ukaanzisha utaratibu mwingine ambao takriban miaka mitatu iliyopita.
Naam.
Kwa nini ulibuni utaratibu huu?
Utaratibu huu tunaona tuende kisasa, tubadilike, hadhara zetu tuzibadilishe, kwa sababu watu hivi sasa wanahitajia zaidi elimu za mashehe, na mashehe tunao wengi alhamdulillah Tanzania na East Africa tunao mashehe wanaotegemewa. Kwa hiyo tunapopata fursa katika shughuli zetu, basi tuwatumie mashehe hao kwa ajili ya kujenga jamii na umoja wa Kiislamu, kwa ajili ya kupiga hatua.
Labda tu kwa kumaliza, nini wito wako kwa jamii ya Kiislamu duniani kote?
Tubadilike, tujitambue, tuache mazoea.
Na tuache mazoea.
Naam.
Nikushukuru.
Inshallah, shukran.
Mtazamaji wa Semgwao Online TV, Masjid Mtoro TV na ZVP Online TV, tukiwa kwa pamoja tumeshirikiana. Tuko hapa Shinyanga, katika moja ya mikoa mikubwa kabisa, mikoa ya Tanzania. Lakini pia niko nasi Shinyanga ndio mkoa wa kwanza Tanzania kuwa na baisikeli nyingi ukifuatia mkoa wa Tanga. Kwa pamoja wanahabari tumeshirikiana hapa kuhakikisha kwamba hili jambo linakamilika. Eneo hili ambalo nipo ni Shinyanga, lakini wenyewe umezoea kuita Majengo Mapya. Nyuma ya kamera yuko Semgwao Online TV akiwakilisha Semgwao, lakini pia wapo wenzangu wa Masjid Mtoro TV, bila kusahau wenzangu wa ZVP, kwa pamoja tukiwa tunashirikiana kuhakikisha kwamba hadhara hii ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaifanya kwa pamoja katika ukamilifu wa hali ya juu kabisa. Lakini pia naona kuna shekhe hapa akiwa amefika sasa. Labda Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, unaongea moja kwa moja hapa na mitandao ya kijamii nikizungumzia Masjid Mtoro, Semgwao na ZVP. Jina lako na unatokea wapi?
Mimi naitwa Muhammad Saidi Ngido, natoka mkoa wa Kilimanjaro, Moshi pale.
Moshi. Wachaga nyambo, mmeacha kuuza maduka, mnafanya biashara na Mungu.
Naam, tumekuja hapa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Adhimisho hili linaanza asubuhi kwa utofauti wa kipekee kabisa. Utofauti unaonaje wa Shinyanga huku na mikoa mingine ya kaskazini na magharibi mwa Tanzania?
Kwa kweli nimeona tofauti yake ni kwamba hapa kidogo watu wa mkoa huu kidogo wao naona wamekuwa ni wapenzi zaidi wa kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wao, kwa sababu nimeona wamekusanyika kwa wingi na sisi tumefarijika kukutana na wao.
Mara nyingi makongamano kama yanaondoka na athari. Kipi ambacho Waislamu watarajie kuondoka nacho baada ya kuisha kwa hafla hii?
Hizi mada zitakazotolewa inshallah ndizo zitakazoleta athari watu waondoke nazo, kwa sababu ukifika katika jambo unatakiwa uondoke na maudhui ambayo yatakayokuwa yametolewa.
Nikushukuru.
Naam, inshallah.
Mtazamaji wa Semgwao Online TV, Masjid Mtoro na ZVP tukiwa kwa pamoja hapa. Hii ni ratiba fupi ambayo imetolewa hapa kuanzia muda wa saa 3 asubuhi, lakini biidhi naye kufika muda wa alasiri jambo hili hatua ya kwanza litakuwa limefika. Na uwasilishaji wa kongamano hili la leo, mada itazungumzia maisha ya ndoa na changamoto zake. Nikushukuru, mimi nikiwakilisha wenzangu wote wa mitandao ya kijamii. Jina langu naitwa Sheikh Mungia kutoka Masjid Mtoro TV. Ahsantum wa billahi tawfik.